KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtazamaji wa KASACO Media, leo tumetembelea soko la Buguruni kujionea hali halisi ya bei za bidhaa zipoje, ikiwa Disemba 25 ni sikukuu ya Christmas. Twende tukaone mfumuko wa bei upoje kulingana na sikukuu hizi ambazo zinaendelea, tunaelekea tena mwaka mpya. Karibu sana uweze kuungana nasi tuweze kufahamu mfumuko umekaaje wa bei. Karibu.
Niko Buguruni sokoni hapa buchani. Kuhusu masuala ya mfumo wa bei ya nyama, kwa kweli imepanda bei na sikukuu mpaka inavyokwenda nadhani itafika 16, 15. Na sasa hivi tunauza 14,000 kilo kawaida hiyo.
Lakini tukiangalia miezi miwili iliyopita au mwezi mmoja, bei za nyama zilikuweje?
Ilikuwa bei 17,000, 20 kutokana na mfumuko na matatizo ambayo yamepita nyuma, ile ndio ilivyokuwa hivyo, lakini sasa hivi bei 16, 14 ndio inauza hivyo.
Tukiachilia bila ile kipindi kile cha uchaguzi, bei zilikuwaje?
Bei ilikuwa 12,000, 13,000.
Kwa nataka uniambie bei zile ambazo zilikuwa mfumuko wa kipindi cha uchaguzi hazikushuka, ziliendelea kupanda?
Ilienda kupanda kutokana na ng'ombe hamna, ambazo zinaingia ng'ombe na kuingia hamna na kutoka hamna.
Na bei ya ng'ombe ipoje?
Bei ya ng'ombe kutokana na ng'ombe alivyo mpaka milioni 2, 3 ndio bei hiyo.
Na bei za machinjioni zipoje kwa sasa?
Kwa sasa hivi 11,000, 10,000 ambao ni quality, 12,000 quality, nyama quality 12,000.
Na wateja wanalizungumziaje hilo? Yaani tukiangalia kipindi ambapo bei ziko chini na sasa hivi wateja wapoje?
Wateja kwa kweli wanalalamika, lakini imeshakuwa hali hivyo. Utafanyaje ili wanunue tu? Kama alikuwa anunua kilo moja, apunguze iwe nusu.
Haya, asante.
Kwa jina naitwa Masudi Shabani Hassani, mfanya biashara ya ndizi. Sasa hivi kipindi cha sikukuu ndizi zinakuwa bei kali. Kutokana kwanza Wachaga wanaenda nyumbani kwao kwenda kula sikukuu. Kwa hiyo ndizi zinakuja sokoni kwa uchache, wateja wengi. Ndio maana sometimes ni biashara za bei kali au inategemea mambo kama hayo.
Na tukizingatia kabla ya huu mwezi wa 12 kufika, bei zake zilikuwaje za ndizi na sasa?
Bei zake hazijapungua sana. Yaani haijazidi wala haijapungua sana, ziko vile vile. Kutokana na mchafuko uliotokea juzi. Sasa hivi familia nyingi ziko wapi? Ziko kwao, wametulia Moshi, hawapo Dar es Salaam, wanakula ndizi. Ndio maana mpaka sasa hivi biashara yani bei yake ni zile zile tu.
Lakini hali ya wateja ipoje?
Wateja wanakuja slow slow sana. Wateja wanakuja slow slow sana. Wateja hamna kabisa yani.
Unazungumziaje kuhusiana na hali hii ya biashara?
Sisi tunachoomba kitu kimoja, serikali tusaidie tu, wawape watu uhakika kuishi. Umeelewa? Watoe uoga, watoe hofu. Waje masokoni wanunue bidhaa ili watu wapate kuishi. Unajua kipindi kama hichi sikukuu zinakuja, watoto shuleni nini. Sasa biashara mtu anakuwa biashara haitoki. Alafu ndo kama vile watoto unatoa watoto wanne watano wanaenda shule, inakuwaje hapo dadangu? Lakini serikali kutoka kidogo ulinzi mkali kidogo, watu wana kutupa kuwapa watu nini amani. Watu watakuja tu masokoni na biashara zinafanya kama kawaida.
Haya, asante sana. Maji wa KASACO Media, tumetoka kuhoji kwa wafanyabiashara wa bucha pamoja na ndizi, lakini sasa tumekutana na mama hapa, yeye anajishughulisha na biashara ya nafaka. Atueleze mfumuko upoje wa bei mpaka sasa hivi tukizingatia mwaka jana na mwaka huu au miezi miwili iliyopita.
Sawa sawa. Mfumuko wa bei ni kama kwenye tukizungumzia kwenye mchele. Mchele umefumuka, yani kuanzia ina maana pale kipindi kile tulikuwa tunanunua 2000, sasa hivi imekuwa 2200, 2300 na kuendelea juu. Ina maana ndo tunanunua sisi bei za jumla, maana tuje tuuze kuanzia tunaanza 2400 na kwenda juu. Ina maana wateja wanaona kama vimepanda. Ukija kuangalia sukari, sukari nayo imepanda, imefumuka. Maana yake kutoka 2000 sukari tulikuwa tunanunua tunauza 2500, sasa hivi tunauza 2800. Ina maana imepanda. Mle mfuko wa kilo 50 unauzwa 120,000. Kwa hiyo vimepanda kwa sasa hivi.
Hali ya soko ipoje kwa wanunuzi?
Kwa wanunuzi sasa hivi imesizi, ina maana kulingana na kipindi kile cha mabomu, watu wengi walinunua vile vitu wakanunua wakanunua wakaweka ndani. Kwa hiyo sasa hivi kumesizi, kumetulia, ina maana watu wote ndo wanakula vile bidhaa na mabomu kulingana na hayakutokea kipindi kile. Kwa hiyo tukaona watu wamenunua wameweka mabidhaa ndani sasa hivi, kwa hiyo hawatokei kununua. Kwa hiyo tupo tu tunafanya biashara hivyo hivyo kwa sababu ndo tumezoea nayo.
Nini wito kwa wanunuzi au kwa serikali?
Wito
Kwa wanunuzi.
kwa wanunuzi.
Ina maana hapa ndio tunasubiria, ina maana sasa hapa kwa wito tuseme kwa wito kwa wanunuzi, ina maana hapa tunasubiria mpaka wamalize hizo bidhaa tuone watakapo kwanza kuja huko sokoni, tutajua tunafanyaje.
Na wito kwa serikali unazungumziaje kuhusiana na bei hizi ambazo zinaendelea sokoni?
Aha, kwa wito kwa serikali inatakiwa waangalie, ina maana kama tunakuja kwa mama yetu Mama Samia, ina maana anatakiwa aliangalie hizi hasa hasa kwenye upande wa sukari, zimekuwa bei zimepanda hizo sukari. Kwa hiyo ina maana mama aliangalie hilo kwa sababu sukari zimepanda sana. Kwa hiyo mama aingilie kati aliangalie hilo naye.
Okay.
Na
Unaitwa nani?
mimi naitwa Agnes Sanga,
Unajishughulisha na nini?
kuuza nafaka hapa sokoni.
Asante sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Juma Hussein Kiboli, ni mfanyabiashara wa mchele soko la Buguruni. Kwa takribani za bei kuanzia sasa hivi mabadiliko yapo ni makubwa. Yaani makubwa sana kwa sababu kipindi cha nyuma hapa mchele kwetu tunao mpaka 2200, 2100, 2000. Sasa hivi mchele bei rahisi ni 2350. Kwa hiyo maongezeko yapo ya bei.
Na hali ya wateja ipoje tukizingatia miezi miwili iliyopita?
Hali ya wateja kulingana na takriban kama miezi miwili hapo kulikuwa na mabadiliko na sasa hivi, kwa sababu watu walikuwa wanaamini tarehe 9 mwezi wa 12 kutakuwa na maandamano, watu walifanya shopping wakaweka vyakula ndani. Kwa sasa hivi kwa kweli biashara imesimama. Ndio.
Unawaambiaje au unaiambiaje serikali kuhusiana na mfumuko wa bei?
Swala la serikali inapofika miezini kila kitu kinapanda bei, sio mchele tu, biashara yoyote ile. Kwa hata kama utailalamikia serikali, sio serikali ndio inauza mchele, bali ni wakulima wenyewe. Kwa hiyo kulingana na soko la mchele, mchele mwingi unatoka nje na baadhi ya wengine tunalishwa hapa hapa. Kwa hiyo huu ni mfumuko wa bei. Hata kama utaishauri serikali bado hutakuwa na ile taswira na changamoto ikaisha.
Unawaambiaje wanunuzi kwa hali ya sasa?
Wanunuzi kwa hali ya sasa hivi inabidi wakubaliana na hali halisi ya biashara ilivyopanda. Ndio.
Mtazamaji wa KASACO Media, bado tuko kwenye soko hili la Buguruni, hususan mfumuko huu wa bei zipoje. Tumeweza kupiga stori na wafanyabiashara wa nafaka, matunda pamoja na bucha. Lakini sasa nipo na mwanadada hapa, yeye anajishughulisha na uuzaji wa juisi. Atuambie bei za matunda zipoje kwa sasa. Mambo vipi?
Poa, niko salama.
Unaendeleaje? Hebu tuambie bei za matunda zipoje kwa sasa.
Kwa sasa hivi yani bei ya matunda ipo juu, yani sio kama mwanzo vile tulivyozoea. Kwa sasa hivi bei imepanda sana, kwa sababu embe moja tulikuwa tunanunua kwa shilingi 300. Sasa hivi embe moja tunanunua kwa shilingi 500 mpaka 700 mpaka kuendelea yani. Hata parachichi zenyewe ilikuwa moja 500, sasa hivi moja 1500, 2000. Yani kwenye swala la matunda sasa hivi bei ipo juu sana.
Okay, tukizingatia miezi miwili iliyopita, glass moja ya juisi mlikuwa mnauzaje na sasa ni shilingi ngapi?
Glasi ya moja mwanzo tulikuwa tunauza shilingi 500. Lakini kuanzia sasa hivi bei ilivyopanda na sisi tumepandisha, ina maana sasa hivi glasi moja shilingi 1000.
Wateja wapoje kwa sasa?
Yani kwa sasa hivi yani wateja yani wapo, ila wakusuasua, sio kama mwanzo. Kama mwanzo tulikuwa tunauza kwa siku, unakuta labda madumu yanaisha, sasa hivi unakuta labda unatengeneza juisi inabaki.
Majina yako tafadhali.
Kwa majina anaitwa Esther.
Asante mtazamaji wa KASACO Media, huyu ni Esther anakwambia miezi miwili iliyopita glasi moja ilikuwa ni shilingi 500, lakini kwa sasa ni shilingi 1000 kulingana na bei za matunda zimekuwa juu. Mtazamaji wa KASACO Media, na hii ndiyo tamati ya maoni ya wafanyabiashara wa soko hili la Buguruni. Tumeweza kufahamu namna mfumuko wa bei ulivyo, wanakuambia kuna kushuka na kupanda. Tumeweza kufahamu bei za nafaka, matunda pamoja na nyama. Usikose kuungana nasi katika vipindi vinavyoendelea. Ni langu jina Adela Thomas, nikutakie wakati mwema.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.